Habari, mimi ni Rubasha. Nataka kuzungumza na nyinyi marafiki yangu. Leo nataka kuzungumza kwa Kiswahili. Na hii Kiswahili yangu nimejifunzia tu hapo Nairobi, street za Nairobi. Hata English yangu nimejifunzia tu hapo. So ndio maana leo nataka nijaribu niongee kwa Kiswahili na marafiki zangu wa Kenya. So mimi nimezaliwa Rwanda, lakini nimepitia Kenya. Saa zile nilikuwa na tafuta maisha. So nilikaa Kenya vizuri sana. Kenya ilimpokea vizuri sana. So it's my second home after Rwanda, Kenya and then Australia. Yeah, so leo sasa ni kuendelea kuzungumza na nyinyi kuhusu hii majina yetu wazungu ama wakoloni wametupatia. Alafu kwa nyinyi Kenya sasa ni majina sana ya English. So huko Rwanda sisi wengi wamepata French names. Sisi tumepata, mtanisamea tu, saa zingine natumia pia English. So niko na Kiswahili na English, so hizi 50-50. Mtanielewa tu. Yeah. Kwa sababu nataka kama wewe ni Mkenya ukuwe na majina ya Kenya. Mnajua Afrika tuko na majina mzuri sana. Lakini mzungu alituja akatuambia hiyo time ya ukoloni akasema, hii si majina nzuri, waachana tu na hii. Mimi niko na majina mzuri ya kuwapatia. Na waambia hakuna kitu mzungu saizi hajafanyia Maafrika na roho safi. Na ukiona hiyo majina hakufanya na roho safi, alikuwa anajua ni nini anafanya. Hiyo ni mambo ya fikiria. Fikirio yake ilikuwa na mambo mengine behind. Hao watu wetu hawakujua. Ndio akakuja akaweka tu hiyo majina yake, tukaichukua kama ni si, hao marafiki yangu wote mnajua mko na majina ya English. Na sasa kwa sababu imeingia kwa kichwa yetu, kutoa hiyo majina inakuwa ngumu. Hata na wewe unajua, lakini unasema kweli, kwa nini kuna hii jina ya wazungu? Si unajua tu hiyo majina ya ukoloni, ba unaogopa hii ni jina yangu lakini siwezi kuchange. Nataka kuambia wache tu change, tuchukue majina ya Africans kabisa. Kwa sababu hiyo ni mind ya mtu, hiyo ni fikiria ya mtu ilikuja katuambia hii si mzuri, wewe chukua hii. Lakini sasa leo tumeanza na sisi kuendelea, wacha tufikirie, tuongee. Si lazima ufanye, lakini ufikirie kama unaweza kuchange, uchukue majina ya Afrika. Kwa nini ukikuwa Mkenya unaitwa Beatrice, Lucy, Esther, Caroline, Stacy, au ni majina tu ya watu najua. Rosaline, Evelyn, nataka hiyo majina mchange. Joseph, Clement, wacha tuchange, tuchukue majina ya Kenya. Kama uko wewe Mkenya, uko kwa Kenya land, lazima uchukue na majina ya Kenya ama ya jina ya Kiafrika. Hata unaweza kumix ya Rwanda kama inawezekana, si ndio? Kwa sababu majina yetu inasikiza mzuri sana. Unaona kama unasema Njeri Wainaina, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, si unasikia hiyo majina, Muigai, Uhuru. Lazima nataka hawa pia leader zetu huko East Africa wote watoe hiyo majina, watoe hiyo majina kina William, sijui ni majina Bernard, Ann, tutoe hiyo majina kabisa. Hiyo ndiyo message yangu, tuchukue majina yetu, hata inasoundika vizuri sana. Like Muriuki, Nyaga, Muigai, si unasikia vile ina Githaiga, Muthoni.
Wacha tuchukue tu hiyo majina yetu, but kuchange majina si rahisi, lazima mfikirie, kwa sababu mzungu amejua kwa nini ametuweka hiyo kitu kwa fikiria zetu, na kuchange inasumbua. Alafu nimewanza, tumeongea, tuendelee tu kuongea. Najua tu tukiendelea hivi tutachange, kila mtu atakuwa na majina yake. Unajua vile unafikiria ukikuwa Mwafrika na majina yake Afrika. Okay, asante sana, na tutaendelea na tutaendelea, mtaendelea tu kuwa na message zangu, tuone vile itafanyikana. Sasa marafiki zangu, najua sana ni ngumu, lakini tunaendelea. So tuna one by one, hatutafanya the whole the same times. One by one tutachange tu hiyo majina.